AbigailChams akiwa kwa Harmonize kwa hivi sasa, basi ameandika katika ukurasa wake kwamba anabadilisha jina lake rasmi kabisa, kwamba atoke kwenye AbigailChams kwenda kwenye AbigalKeys kulingana na kile ambacho anakipenda kukifanya. Pamoja na hayo, akaambatanisha tena na ujumbe mwingine, anasema kwamba there is organ holding special place in my heart because it always remind me the late grandfather. He was multiple instrumental just like me. In his passion inspired me to learn and appreciate all these instruments. We miss him deeply. I hope one day look down, I feel proud of music I'm making. Kwa namna moja au nyingine anajaribu tu kumshukuru babu yake ambaye kwa hivi sasa ni marehemu, lakini pia anasema kwamba kuna viungo ambavyo viko katika mwili wake ambavyo babu yake pia ni mmoja kati ya mtu na yeye alikuwepo nacho. Kwa hiyo babu yake alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anapiga vifaa sana, na ndio maana hata na yeye binafsi akazidi kuvipenda vifaa hivyo kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaishi naye sana. Kwa namna moja au nyingine, AbigailChams kwa hivi sasa ni mmoja kati ya wale wanawake ambao wana uwezo mkubwa sana kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha kwamba anapiga instrument vizuri, gitaa na vitu vingine vingi. Ukifuatilia kwenye industry ya hivi sasa, ni wanawake wachache sana ambao wana uwezo kama wa AbigailChams wa kucheza na vifaa vya muziki na kuhakikisha kwamba anapata muziki mzuri. Na ndio maana hata AbigailChams naye ameamua tu kusema ukweli na kuweka wazi kwamba kwa hivi sasa anatamani kubadilisha jina lake kuliweka kwamba AbigalKeys kutoka AbigailChams, tofauti na ile ambayo Harmonize anamuita Furaha. Na katika jina la biashara basi yeye ameamua kabisa kujiita AbigalKeys kulingana na kwamba ana uwezo wa kupiga instrument tofauti tofauti. Instrument nini? Instrument ni vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutengeneza mziki. Hizo instrument ni kama hizo gitaa, ni kama hizo drums pamoja na vingine vingi. Pamoja na hayo basi, ushawahi kumuona AbigailChams akipanda kwenye stage, na nishawahi kumuona AbigailChams akipanda katika matamasha mbalimbali, especially katika nchi ya Rwanda akiwa ana play instrument hiyo, hata kwenye ngoma zake ambazo basi haendi kuperform katika mfumo ambao wasanii wengine wanafanya, yeye anatumia instrument kuperform katika stage. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho AbigailChams amebarikiwa katika nchi ya Tanzania. Tuna kijana ambaye akikua vizuri, akikuwa katika malezi mazuri, basi iko siku tutajivunia. Bwana, mimi sikuwa na ziada kwa muda huu, na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. AbigailChams kubadilisha jina lake kwenda kwenye AbigalKeys, ikiwa ni ishara kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kupiga keys za muziki. Mimi ni CUZio, bye bye for now.